Baada ya operesheni ya kusafisha makao makuu ya Wizara ya Ardhi jijini Nairobi, Waziri Charity Ngilu alifululiza hadi kwenye kitovu cha masaibu mengi ya ardhi, pwani ya Kenya, na punde alipowasili,
20,622 parcel files which were also missing have been found. I want just to say that this is going to make a big difference indeed to the people of Mombasa.
Faili zikiwa baadhi ya 115,000 ambazo zimetoweka mjini Mombasa na kuwaacha wamiliki kwenye njia panda. Ngilu akivumbua sakata mpya ambayo wafanyikazi wa serikali wameshiriki ili kujipatia vipande vya ardhi.
People who are underage, under 18, they also have got title deeds. And you wonder how you give 5 parcels of land, same family, with his wife, his daughters, some of them underage. So these are some of the things that we are now going to put right.
Has no property in Lamu.
Aidha, tume ya ardhi imeanzisha rasmi uchunguzi hapa jijini Nairobi kwa kuhoji kampuni nne kuhusiana na agizo la rais kutathmini iwapo wamiliki wa mashamba ya ekari 500,000 eneo la Lamu walipewa stakabadhi hizo kwa njia ya haki au la.
Is there any human activity? Are there any homes? Are there people inhabiting that vast land? If that is in your knowledge.
Client has visited many times. They have actually taken investors on surveys, and these were by helicopter because it is a very large area, so no one was attempting to walk around 40,000 acres.
Ni hatua ya kwanza ya tume ya ardhi nchini kujaribu kutathmini ni vipi makampuni 22 yaliweza kumiliki takriban 70% ya mashamba yanaweza kulimwa katika kaunti ya Lamu. Uchunguzi ambao unatarajiwa kuendelea hapo kesho, wakati ambapo makampuni mengine manne yatafika mbele ya tume hiyo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.